Usipende vya bure. Vya bure vina gharama. Nawaambia watu siku zote, ingawa wanashindwa kunielewa, nawaambia lift zina gharama, bora ulipe jero.
Jesus!
Lift sio nzuri, kwa sababu ukipewa lift unakuwa mtumwa wa mwenye gari.
Jesus. God have mercy upon us.
Utashabikia chama chake hata kama upendi, utashabikia timu yake hata kama upendi, utashabikia yani chochote wewe, kweli ya moyoni unasema ushindwe, subiri nishuke hapa. Lakini ukiwa mle huwezi kumbishia, anageuka na kwa kamungu kadogo. Nakwambia kama kuna mahali unaenda usafiri upo wa daladala, wahi panda uende kwa uhuru kuliko kusubiri lift, zina gharama.
I don't want peace.
Kwa sababu mwenye gari anaweza akakugeuza tinga.
I want problems always.
Anataka kupakia mkaa, utasikia haya, nisaidie tupakie mkaa, hata kama umelamba suti nyeusi. Sasa hivi ni kama tunataka kuwaelekeza watu kwamba Mungu afanane na mganga wa kienyeji.
Jesus!
Unajua kwa mganga hatuendi kumwabudu, tunaenda kutatua matatizo.
Jesus.
Na tatizo lako likishatatuliwa, yule mganga hata unaweza ukafuta na namba zake. Kwa sababu kilichokuleta ni kutatuliwa tatizo, na unaenda special na tatizo lako. Na hata unatamani mganga ikiwezekana akutajie tatizo lako ndipo uamini.
Jesus!
Asema mimi najua kilichokuleta.
Jesus.
Ndio. Sema baba.
God have mercy upon us.
Anasema unafiwa na watoto. Ya, ni kweli baba. Unamjua nayeua, ndio maana nimekuja kwako. Shangazi yako. Wewe ni bonge la mtu mwenye maombi, mtu wa kiroho. Vitoto vyako hata mkitaka kufanya ibada pale nyumbani, njoo tufanye maombi, tuombe, tukalale. Mkimba tu wimbo, hicho kimoja kimeshalala kwenye kochi, kingine na mnaimba nyimbo vina jamani, hapa hapa tu tulikuwa tunaimba. Kalikuwa kanaangalia tamthilia, macho yako hivi. Kalikuwa kanaangalia maigizo, macho yako hivi. Mumeanza tu mkuimba tu, Baba ni usiku usitupite, kingine. Mara hii dakika hii hushituki. Unaanza kusema nafikiri kamechoka sana, alikuwa anacheza mchana. Mbona kwenye maigizo hachoki sana? Mbona kwenye ni hushituki? Haka katoto kalete madhabahuni, kapeleke kwa sadaka, sio kawaida. Mnamaliza tu maombi, Baba utulinde katika jina Yesu, amen. Vimeamuka. Vimeamuka, vinaanza kusema kwenye channel nani? Tafuta, tafuta. Mieleka, mieleka. Hapo ndo vinaangalia, vinarusha na miguu juu, hakuna. Kwa nini tu kwenye maombi vinakoroma, kwenye maombi vinalala? Huvishituki kwamba vitoto vipagani vinatengenezwa kwenye familia yako?
Jesus! Jesus.
Kuna mabinti mmechelewa kuolewa, sio kwamba mwanamume wako hayupo, yupo. Ila Mungu anataka kichwa chako kikomae. Maana sasa hivi ukimpata leo, huyo baba ataisoma namba. Hata kichwa chako kikomae, kianze kuona vitu vya muhimu na vitu vya kawaida. Kama sasa hivi unafanya kazi, mshahara wote unaishia kwenye nywele, kope, lipo, sini. Mungu anasema wewe hujakomaa utatesa mtu wa watu. Ukomae kwanza ujue matumizi ya hela, ili hata ukiolewa usimsumbue mume. Mfanye mambo ya maana, mnunue ploti, mjenge nyumba, muanze kusomesha. Sio kuna wanawake ambao hana mawazo hayo. Swala la kusomesha na kwako mume, swala la nyumba waza peke yako, swala la kila kitu ni wewe shughulika. Yeye ni urembo. Yaani ukimwambia nimenunua kiwanja hata akushukuru, anasema oh, okay. Hiyo nayo ni sawa, lakini kesho nitakiwa kwenda saruni. Unamwambia nimelipa karo, yani anasema unawapenda sana watoto wako, mimi nikiomba za kusukia unipi. Ndio unajua kipaumbele chake yeye urembo. Hivyo vingine fanya wewe. Nunua magari, nalo ni la kwetu. Okay, lakini kuna hela imebaki nataka nikapake wanja.
Jesus! Jesus.
Kama uwezo wenu wa kufunga ndoa Za gharama hamuna. Siku hizi kuna shortcut. Unamwita mchungaji na baadhi ya wazee, hata Wakristo wasiwepo. Wazee hapo. Funga, panda bodaboda kwenu. Wanakwepo tu upande wa baba, upande wa mama. Ndugu kidogo, ndugu mashahidi. Wazee na wachungaji na Wakristo wachache. Mnafunga ndoa, haina gharama, haina ukumbi, haina suti, haina viatu. Sasa kwani mkifunga pekupeku sio ndoa?
Jesus! Jesus.
Tunakuwa na wafungwa wengi, mamia, maelfu. Sasa hivi tuna wafungwa mpaka leo wafungwa 33,300. Nimeenda Isanga pale, pamoja na kusamehe wafungwa 265 wasinyongwe, leo nimekuta kuna wafungwa wengine 70 na ngapi? 78 wanasubiri kunyongwa. Kwa hiyo watu wanapenda kunyongwa.
Jesus! Jesus.
Sasa wanawake, unaweza ukamfanya afanye kile unachotaka na ikawezekana. Wenzetu inawezekana. Lakini wao kutudhibiti sisi. Akatafute fire, jeshi la anga, jeshi la nchi kavu, akakodishe na mabomu sijui na vitu gani, ndio mwanaume aweza kudhibitika, kwa sababu sisi ni kazi. Lakini wenzetu unaweza hata ukamtreat. Biblia nimesema tukae nao kwa akili. Hawa unaweza ukakaa nao kwa akili, mambo yakaenda. Lakini mwanaume ni kazi. Mwanamke ukiona hutaki azurure zurure, azunguke zunguke, unamfungulia market, unamfungulia kaduka hapo. Ukimfungulia duka akawa anashinda mle, wewe asubuhi unampeleka dukani, jioni unamrudisha, hana kwa kwenda, yuko tu mle ndani. 100, 200, 500, mia, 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 mpaka jioni unamchukua unamrudisha nyumbani. Lakini mwanaume huwezi kumfungulia duka, kwa sababu hata mule dukani hakai.
Jesus!
Ndio maana angalia maduka yote yanayouzwa na wanaume yana namba mlangoni, kwamba mkinikosa nitafute kwa namba hii. Maana nusu saa yuko dukani. Unajua hakuna kiumbe kina wivu kama mwanaume. Wanaume tuna wivu. Wamama mna kisirani tu, sisi ndio tuna wivu. Wamama mna makasiriko tu, sisi tuna wivu original. Sisi tuna wivu. Ho! Ndio maana unakuta hata wale wanaume malaya, akimkuta malaya wa baa, yeye pia anamuuliza huyo malaya wa baa kama ana mwanaume mwingine. Ndio ujue wanaume walivyo na wivu. Yaani amemkuta malaya baa, anamuuliza una wengine.